Ambalo linatangulia leo ni Zanzibar Leo. Zanzibar jitokezeni kurudia uchaguzi ni kauli yake mwenyekiti wa CCM Jakaya Kikwete. Awataka wa CCM kutosusia, waliokihujumu chama waandaliwa dawa. Aya, Shein aya itaendelea kuwatunza, serikali itaendelea kuwatunza vijana ni kauli yake Rais wa Zanzibar Dr. Mohamed Shein. Jambo Leo sauti ya jamii lenyewe linaandika kala moto, na nukuu hapa: unajua sisi sijui tumelogwa na nani, kwani kinachoonekana kama vile hatujijui, huku rasilimali zetu zikiendelea kupotea na wananchi wakiendelea kuwa masikini. Nukuu hiyo, mwisho wa kunukuu. Haya, walimu waonywa, CCM ya shusha rungu kwa watumishi wa umma, yasema asiyeweza kutimiza ilani aondoke, na ape awapokea wanachama wa Chadema. Mzalendo linaandika miaka 39 ya CCM, Kikwete atoa ya moyoni, asema mchakato wa uchaguzi ulijaa vitisho, ataka mamluki kuondolewa kwenye chama, wabunge wawili Chadema na watu wengine zaidi ya 30,000 wajiunga na CCM. Pichani mwenyekiti wa CCM Rais mstaafu Jakaya Kikwete, Rais Dr. John Magufuli, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana wakifurahia jambo katika sherehe ya miaka 39 CCM uwanja na Mfua mjini Singida jana hiyo. Wapinzani futeni ndoto ya Ikulu ni kauli ya Dr. Magufuli. Sauti ya Tanzania, sauti ya Tanzania daima. CCM sikio la kufa yahamisha wabunge 11 wa Zanzibar, Katavi, Tabora kwenda Kinondoni. Ya kwanza tena uchaguzi wa meya jijini Dar es Salaam. Maalim Seif atoboa siri, walikubaliana ZEC ivunjwe. Nipashe, elimu ya bure mtihani mzito, serikali yafyeka fedha za chakula kwa wabunge. Haya, Mtanzania fikra ya kinifu linaandika maeneo matano hatari Dar es Salaam, Mlimani City ndani ya nyumba, kati ya jiji, katikati ya jiji kumeelezewa, na pia Coco Beach Msasani Peninsula limo, na inajumuisha Kawe, eneo la Kawe darajani karibu na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Hii ni taarifa ya ubalozi wa Uingereza nchini ambayo imeyataja maeneo hayo. Habari Leo, CCM yamuongezea nguvu Rais Magufuli, yasema anayempinga anapinga chama hicho, hatua zake zenye maumivu zatajwa ndio tiba, mwenyewe aahidi kufuta ndoto za wapinzani. Muhongo kutimua mameneja TANESCO. Waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo ameagiza mameneja wa shirika la umeme nchini TANESCO watakaoshindwa kutekeleza maagizo ya wizara hiyo waondolewe kazini ifikapo Machi mosi mwaka huu. Safi. Haya, Jumapili lo Majira, gazeti huru linaandika JK Magufuli wapasua jipu, warusha kombora upinzani kudandia ilani ya CCM. Kikwete afichua siri ya uchaguzi wa marudio Zanzibar. Kwenye magazeti yaandika lugha ya Kiingereza, Sunday News inaandika CCM ya muunga mkono Magufuli katika vita dhidi ya ufisadi. Paragrafu ya kwanza imesema hiyo ni sehemu yake ya ilani ya uchaguzi. Mahakama Kuu yapunguza moja ya mamlaka alionayo mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP, ikiwemo kuwakatalia dhamana watuhumiwa katika mashauri ya jinai yanayoendelea katika mahakama. Ni swala la kikatiba hilo. Wanafunzi wa bara la Afrika waandamana katika mitaa ya jiji la Bangalore nchini India kupinga udhalilishaji aliofanyiwa mwanafunzi Mtanzania na rafiki zake. The Guardian, ukosefu wa stadi makini kwa wahitimu wa vyuo vikuu, nani alaumiwe? Haya, pichani hapo. Kufuatia ukosefu wa madawati, wanaonekana wanafunzi wa shule ya msingi Lupemba, wilaya ya Magu mkoani Mwanza, wakiwa wamekaa juu ya matofali wakiendelea na masomo. Uhaba madawati, Rais Dr. Magufuli ameziamuru mamlaka za mikoa na wilaya kukata matumizi yasiyo lazima na fedha inayookolewa kuelekezwa katika madawati na vitu vingine vya shule. Michezo, The Guardian hilo hilo tunaanza nalo. Linaandika vigogo vitatu vya jiji la Dar es Salaam vinashuka katika viwanja tofauti kuwania usukani wa ligi kuu soka bara. TFF kuwashukia vikali watakaojihusisha na upangaji matokeo. Sunday News, Simba Yanga Sunday News, Simba Yanga kuwania kiti cha uongozi ligi kuu bara. Mikoa saba tu imeleta timu katika michuano ya taifa ya wazi ya ngumi iliyoanza jana katika viwanja vya Tanganyika Packers. Hapa tunaambiwa Majira, Yanga Simba Azam kuwania usukani wa ligi kuu. Ni Mali ama DRC kutoa ubingwa wa CHAN leo? Habari Leo, Yanga Simba vitani, TFF ya waonya wapanga matokeo.
Mtanzania linaandika Yanga Simba Azam kunogesha kasi, alafu wingu zito la tanda ZFA. Nipashe itakuwa vipi leo VPL Yanga da Simba Shinyanga, Leicester City wainyoosha Man City nyumbani. Tanzania Daima wamelambwa kina nani hao? Au ni Man City dhidi ya Leicester City. Mzalendo linaandika Simba Kagera Sugar Vitane, Hiddink nina ofa kibao China. JK amwaga pongezi zaidi kwa wasanii. Jambo Leo linaandika Yanga Simba Sports Club amsha amsha, Mingange ang'ang'ania Mbeya City. Haya, Zanzibar Leo linaandika kuziona JKU mafunzo bure, Ocean View yanunua mechi zote, mashabiki kupewa tiketi mlangoni. Spoti starehe, kuna ajabu linakuja, ni kauli yake Kiza, ndivyo vinavyoandika gazeti hilo. Pluijm aanza kucheka. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili linaandika Chelsea versus United, matumaini ubingwa versus. Haya, Sport Leo, Yanga Simba jino kwa jino, Leicester yaitumbua Man City England. Kurasa wa mwisho wa gazeti hiyo hiyo habari, Leicester yaitumbua Man City England. Dimba, moto wa Simba waitisha Yanga, Mayanja apata forward hatari ligi kuu, Herrera amsafishia njia Mourinho Old Trafford. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, tuko serious, Leicester yaichapa City 3-1, kijiwe chetu kiko hapo chini. Haya, Lete Raha linaandika iwe isiwe, Yanga yasuka kipigo cha kupandia ndege ya CAF, Simba yapewa mizuka mipya ligi kuu. Haya, kurasa wa mwisho wa gazeti hilo imefichuka, Mourinho azungumza na Man United, Man City yafa nyumbani, Leicester aishikiki. Za sport hapatoshi, mashabiki wamchongea kocha, wasambaza vipeperushi wakitaka timuliwe. Majanga Etihad, Leicester yaidhalilisha Man City. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo naandika huyo Old Trafford hapa anaonekana si mwingine, anafahamika huyo aliyekuwa anafahamika kama Special One, maneno mengi